Wakati huu ndugu zangu na wapenzi wote wa Kamondo Furniture, leo ni siku nyingine ambapo tunakuja na kitu kingine ambacho ni kitchen cabinet. Au sio bana? Hii ni meza ya jikoni au kabati za jikoni, wengi wanapenda kuita hivyo, lakini wenzetu wa Makonde wanaita kitchen cabinet. Hilo ni kabati la jikoni ambalo lina vitu vingi kidogo, kwa sababu upande wako wa kulia hapo kama una reface kabati kuna sehemu ya kuwekea mtungi, unaweka mtungi fresh, lakini mlango wa katikati huo kuna partitions kwa visufuria, visahani sahani na kadhalika. Alafu sasa kushoto kuna mlango ambao na wenyewe pia unaweka vitu vyako, lakini pia hapo juu kuna kidroa ambacho ni kikubwa. Let me show you the way inavyoonekana kabati letu. Baraka, simu yako inaita. Umeona kwa hapo eh? Hivyo unaweka mazaga yako, lakini ukija hapo pia kuna partition nyingine. Ile ukiachilia mbali hiyo, hapa pia kuna eneo kubwa la kuwekea mtungi, sehemu kubwa ya kuwekea mtungi ule mkubwa, tunatoboa hapo, mambo yanakuwa fresh kabisa. Lakini pia kuna drawer nyingine moja kwa juu, umeona eh? Kwa kabati letu tunakuwa na sound kama hivi yani. Hizi ni kazi ambazo zinapatikana Kamondo Furniture, na mimi nawashukuru sana kwa kuniamini, kwa kuendelea kuniamini mimi Kamondo Furniture, na kuhakikisha kwamba mnanifanya mimi kuendelea kuwa chaguo lenu namba moja kabisa ninapokuja swala zima la furniture. Asanteni sana. Mimi niseme tu asante sana ndugu zangu wote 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 wote. Na mimi naahidi kwamba sitaangusha hivyo jamani. Lakini mzigo sio tu leo, walioweka oda zao ni wengi, ambao wanachukua oda zao leo ni wengi. Kuna hii hapa, kuna seti ya sebreni ya showcase na stori zake. Baada ya hapo kuna kitanda ambacho ni cha bosi wetu Neema kutokea maeneo ya wapi huko nani wapi hapo wapi, jiandae Kimanga. Vyote vimekamilika and today anaenda kupata mzigo wake.